Wa Kipepeo Digital, niko hapa jiji la Dar es Salaam Tanzania, lakini leo nimefanikiwa kumtembelea mwenyekiti wa baraza la wanawake Chadema alimaarufu kama BAWACHA. Tuko katika vuguvugu la uchaguzi na yeye kama mama atazungumza wa akina mama kama wao wamejiandaa vipi kuhakikisha wanaingia kwenye uchaguzi na wanapata ushindi. Niko naye hapa, jitambulishe jina lako mama, alafu baadaye tuendelee na haya ambayo tunazungumza. Mama, karibu.
Asante sana. Naitwa Maria Makaa, ni mwenyekiti wa Baraza la Wanawake mkoa wa Kinondoni. Karibu sana Kinondoni. Kama ambavyo nimejitambulisha na kama ambavyo umetanguliza, tupo kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa ambalo uchaguzi huo unaenda kufanyika tarehe 27 mwezi wa 11. Sisi kama Baraza la Wanawake mkoa wa Kinondoni tumejipanga kushiriki uchaguzi huo na tunaamini kabisa wanawake wengi wamejitokeza kwenye kugombea nafasi mbalimbali kwenye uchaguzi huu, na kwa maandalizi ambayo tumeyafanya kama baraza, tunaamini kabisa wanawake wengi wanaenda kushinda kwenye uchaguzi.
Okay, wewe kama mama labda unawezaje huku siasa, huku mambo ya familia, huku mambo ya uchaguzi, unawezaje labda wewe kama mama?
Kwa nature mwanamke amezaliwa kwa kiongozi. Mwanamke ni kiongozi, anaweza kufanya mambo mengi kwa wakati mmoja. Kama ambavyo unafuatilia historia mbalimbali za kombozi za nchi mbalimbali, wanawake ndio wamekuwa kipaumbele sana kuongoza mapambano hayo. Lakini kama mama ninaweza kutenga muda wangu, kwa sababu siasa hatufanyi masaa 24, naweza kutenga muda wangu vizuri wa familia, lakini pia nikatenga muda wa kuweza kusaidia chama changu na taifa kutoka hapa tulipo kwenda kwenye sehemu ambayo Watanzania wengi wanatamani tufike.
Sawa, zoezi la kujiandikisha limeisha, japokuwa kulikuwa tunaona kwenye mitandao viashiria vya matatizo, mara uvunjifu, mara watu wanaandikisha watoto wadogo. Labda nyinyi kama nyinyi, mfano sasa hivi tumeshamaliza kuandikisha, labda nyinyi kama chama, kitu gani kinaendelea kwenye chama?
Kwenye chama zoezi lililopo sasa hivi ni watu kuendelea kujaza fomu za kutia nia za kugombea, lakini kama ulivyosema ni kweli zoezi limekuwa na kizungumkuti kingi. Kumekuwa kuna matukio mengi ambayo yanaonyesha kwamba hakukuwa na usahihi wa kuendesha hili zoezi. Kama ambavyo umesema, kuna watoto wadogo wameandikishwa, wanafunzi wa shule ambao hawajafikia umri, kama ambavyo umeona kwenye mitandao kuna clip mbalimbali zinaonekana watoto wadogo wameandikishwa. Lakini mimi nilikuwa ni mmoja wa wakala, hakukuwa kuna ile hali ya kufuata utaratibu wa uandikishaji. Lakini pamoja na yote hayo, sisi kama chama tumejipanga, tunaenda kushiriki uchaguzi na tutaenda kudhibiti kila ambacho tunaona hakitoenda kuwa cha haki kwenye uchaguzi huu, bila kujali mazingira yote mabaya ambayo yametokea kwenye uandikishaji ambao Watanzania wote wameona. Sio sawa Chadema wanasema, Watanzania wote wameona, na wewe kama mwandishi umesema umeona. Kwa hiyo ni kweli zoezi halikuwa zuri, lakini pamoja na ubaya wake ule ambao umejitokeza, sisi kama chama tunaenda kusimama kwenye uchaguzi na tunaamini kabisa tunaenda kushinda kwa mazingira yote ambayo yatakuwepo.
Okay, labda unawaambia nini akina mama wa hata wale ambao hawana vyama, wale ambao wana vyama kwenye huu mchakato mnavyoelekea kwenye masuala ya kugombea, kuchukua fomu na kujaza na mchakato wa ndani ya vyama, labda unawaambia nini kwa ajili ya kutoa hamasa ili ambaye anaona ana uwezo labda aweze naye labda kuja kuchukua fomu?
Kwanza kabisa kama baraza tumeshafanya hamasa kubwa sana ya wanawake kugombea, na ni wanawake wengi sana wamejitokeza kwenye chama chetu. Na kwa wanawake wengine ambao hawana vyama au ambao wana vyama vingine, kikubwa kabisa ni kwenda kujisimamia kama wanawake, kwenda kuonesha nguvu yetu, kuto kuogopa kuchukua fomu za kugombea kwenye vyama vyetu na hata nje ya chama. Na kama ambavyo nimetangulia kusema, historia inaonyesha wanawake ndio watu ambao wameleta ukombozi kwenye maeneo mbalimbali kwa kutumia ile nguvu yetu ambayo tunayo. Na sisi Baraza la Wanawake Chadema tuna kauli yetu ambayo inasema mwanamke ni chimbuko la maendeleo. Tunaamini kabisa kwa kauli hiyo tunaenda kufanya mabadiliko tukishika hizi nafasi, pamoja na kwamba kuna wanawake ambao wamepata hizi nafasi na jamii inaona kwamba wanawake wameshindwa kufanya, wameshindwa kuleta na positive impact kwenye uongozi wao. Lakini sisi kama Baraza la Wanawake tunaamini wanawake wa Chadema wamepikika sana kwenye uongozi, na hata ukifuatilia kwenye historia viongozi wengi wa wanaotoka kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambao ni wanawake wamekuwa wakifanya vizuri sana kwenye nafasi za kiserikali.
Kwa hiyo nawasihi wanawake wote wa Chadema wagombee, wasiogope, na kwa sababu tunaamini tuna uwezo mkubwa wa kiuongozi, basi hata wale wanawake wa vyama vingine wataenda kutupigia kura.
Okay, kuna naona mambo mengi kwenye mitandao kwamba oh, mara Chadema sasa hivi chama kimepoteza mvuto, wananchi hawakikubali. Lakini juzi kati nimeona kwenye mtandao kuna kijana aliposti huko Mwanza akawa amefungwa, lakini nimeona nadhani mwenyekiti wa baraza la vijana ameandika ndani ya masaa kadhaa zilikuwa zimeshapatikana milioni 7 na huyo kijana yuko huru. Sasa wanaosema kwamba Chadema haina mvuto, labda una neno lipi la kuambia?
Ndugu waandishi wa habari, kuonesha Chadema ina mvuto, tena mvuto wa ajabu, ni hili zoezi la kujiandikisha. Chama kikubwa cha upinzani kwa sasa ni Chadema. Na hizi sasa, baada ya kuona nguvu yetu jinsi tulivyojipanga, kwanza nikwambie hakuna kituo especially kwa mkoa wa Kinondoni, naamini maeneo mengi kanda ya Pwani hakuna kituo ambacho hakikuwa na wakala, na ile ndio ilikuwa ni hofu ya kuonesha ule ukubwa wa Chadema. Sasa kama tumeweza kusimamisha mawakala maeneo mengi, huo inaonesha ni ukubwa kiasi gani. Lakini CCM au serikali haina chama inaweza kupambana nacho zaidi ya Chadema, na ndio maana inatumia nguvu kubwa. Umeona juzi kwenye maandamano, tumeandaa maandamano, lakini serikali ilitumia nguvu kubwa sana. Chama ambacho watu hawakihofii hawezi kupoteza rasilimali fedha nyingi kiasi kile. Kwa hiyo ukubwa wa Chadema unajionesha kwenye hili zoezi. Unajionyesha kwenye hili zoezi kwamba Chadema bado ni chama ambacho kina nguvu kubwa na wananchi wanakisapoti. Lakini uangalia matukio ya wanachadema. Kwa mfano umesema huyu kijana Mbise amekamatwa, ameshtakiwa, amefungwa. Ndani ya masaa 72 wanachadema na Watanzania wameweza kumchangia na kutoka kulipiwa ile faini. Huo ndio ukubwa wa chama, yani ndio hiyo ndio picha halisi ya kuonesha kwamba chama kinafanya nini, kinakubalika.
Na kinachowafanya Chadema muendelee kukaa kwenye status, msipungue, watu waendelee kuamini. Kuna vyama viliwika zamani, lakini baadaye mara ile si kuunga juhudi, vyama ni kama vile vimelala, lakini nyie Chadema bado mko kwenye kiki, yani mko kwenye piki. Hii labda hii ni nini labda mpaka mnaendelea kuaminika hivyo hivyo na wananchi?
Chadema ni chama cha demokrasia na maendeleo kama ambavyo kinajitambulisha. Na falsafa ya chama ni nguvu ya umma, sisi tunategemea nguvu ya umma. Lakini Chadema ni chama ambacho kimejikita kuwatetea wananchi katika changamoto zote ambazo tunaona zinatokea kwenye taifa hili. Hakuna chama ambacho huwa kinatoka mstari wa mbele kwenda kuwapigania wananchi. Kinachosababisha Chadema kinakuwa kwenye piki ni kwa sababu ya wanagusa matatizo ya Watanzania moja kwa moja. Wewe ni shahidi, kuna matukio, kuna majanga yametokea ya kitaifa, Chadema wanakuwa mstari wa mbele. Umeona tukio la Ngorongoro ambao Wamasai wanataka kuhamishwa pale, chama kilisimama kuwapigania. Kwa hiyo ni chama ambacho kinagusa jamii moja kwa moja, na ndio maana unaona Chadema kutoka midomoni mwa Watanzania ni ngumu sana na kinazidi kukua.
Uchaguzi unahakikisha nini Watanzania na wananchi kwamba hawa ambao tutawaweka hapa hawatoweza kukimbia chama, watapigana kama mlivyowachagua?
Kwanza kabisa misingi ya chama chetu inatusababisha tunaaminika na wananchi. Hii swala la kuhama ni swala ambalo limekuja kipindi ambacho nakumbuka utawala wa hayati Magufuli ndo hizi siasa za kuhama, kununuliwa, na hiyo ni hofu ya Chama cha Mapinduzi. Ili kuweza kukinyong'onyesha chama chetu, wamekuwa na biashara ya kununua viongozi wetu. Sasa hiyo ni biashara ambayo huwa haidumu na wala hawajai kupata faida na hiyo biashara. Sasa nawahakikishia vipi kwamba watakaochaguliwa hawatohama? Watanzania especially watu ambao wanajiingiji kwenye siasa za upinzani wanajua maumivu ya Watanzania wanayoyapitia. Viongozi wa Chadema waliohama wengi walihama kwa vitisho, wengi walihama kwa kutishwa. Yaani unaambiwa usipofanya hivi utafilisiwa, na tunaona watu wengi walifilisiwa biashara zao, walitishiwa maisha yao na vitu kama hivyo. Sasa kwa watu ambao wanaenda kugombea, chama chetu kimewajengea uwezo mkubwa sana. Ndio maana unaona pamoja na matukio yote magumu yanayotokea, wanawake wamekuwa majasiri, wanasimama, hawahami. Wewe ni shahidi, huu ni mwaka wangapi hujasikia kiongozi wote wa Chadema anahama? Ni kwa sababu kuna kupikwa kisiasa, watu wanaelewa changamoto za kisiasa ni zipi. Kwa hiyo mimi naomba niwahakikishie Watanzania, hakuna kiongozi wa Chadema ambaye atachaguliwa leo na akahama, lakini Kwa Chadema hata ukihama wewe utaondoka Mariam, kama mimi nikiondoka Chadema nitaondoka Mariam kama Mariam, lakini taasisi itaendelea kuwa imara na ule umaarufu wangu utaishia pale pale, kwa sababu Chadema ndio inakutengenezea ule ukubwa wako. Kwa hiyo ukiondoka Chadema, ule ukubwa ambao uliupata huku utauacha huku, utaondoka na jina lako la Mariam kama Mariam ambalo halitoenda kukusaidia huko unapokwenda. Na ukiangalia mfano mzuri sana, wale viongozi wakuu ambao walikuwa Chadema ambao tulikuwa wanawaamini sana, baada ya kuhama ile thamani yao yote ilifanya nini? Iliisha. Kwa hiyo niwahakikishie Watanzania, chagueni wanawake wa Chadema, ni wanawake imara, wanaweza kuwasaidia kwenye mambo mbalimbali ya kiserikali, na ni wawakilishi wazuri, ni wawakilishi wazuri serikalini.
Okay, wewe ni Mariam, una ngazi kubwa kwenye wilaya, ni mwenyekiti wa wamama. Kabla hujapata hiyo nafasi, ninaamini kuna sehemu ulianzia na viongozi walikuamini wakakushika mkono. Inakuwaje mfano leo Mariam wewe umehama chama, unaanza kurusha tuhuma kwa viongozi, mara kile chama sijui ni sakosi, mara sijui kikoje kikoje. Hiyo waga ni hasira au waga ni nini? Au ndivyo chama kilivyo?
Kuna hizo, nafikiri hizo ni hasira, na ni watu wengi wamekuwa kwenye hizi. Ukiona mtu anatoka kwenye chama, kwenye taasisi ambayo imemjenga, imemkuza, kama ambavyo umesema, mimi nimeanza kwenye ngazi za chini, mimi nimeanza kwenye ngazi ya msingi, nimekuja kuwa kiongozi wa kata, nimekuwa kiongozi wa jimbo, leo nimekuwa kiongozi wa mkoa.
Mkoa.
Sasa kwa nini haya sikuyasema mapema? Kwa nini yani uone ubaya wa kitu baada ya kutoka? Kwa sababu kama kitu kibaya, katiba yetu inaturuhusu kurekebisha ndani. Kwamba unaweza, kuna vikao, unaweza ukasema hichi kibaya, hiki kifanye hivi. Na uzuri tuna viongozi wasikivu. Tuna mabadiliko yanafanyika pale ambapo wanaonekana hapako sawa. Sasa unapoona kiongozi yoyote anahama chama ndio anaanza kutoa kasoro, ujue kuna kitu alikuwa anakitaka hajakipata. Sasa zile hasira ni kuanza sasa kukichafua chama, na mara nyingi huwa wanafanya vile ili kupata credit wanapoenda. Yaani huwa wanahamisha CCM kwamba mimi nilikuwa ni mtu muhimu sana Chadema. Sasa ndo ataanza kuropoka hichi, mbo iko hivi, fulani ili apate ile huruma kule.
ili apate labda
Nafikiri umeona viongozi wengi ambao wameondoka, huwa wanaenda na hiyo nini, tusije niite kitu gani, huwa wanaenda na hiyo na slogan yao kuaminisha watu kwamba mimi nilikuwa mtu fulani, ninajua siri za chama, ataongea kuongea, lakini huwa hadumu.
kama slogan fulani,
Ni ndani ya wiki moja amepotea.
Lakini baada ya kuongea hivyo, mwitikio wa wananchi ukoje?
Bahati nzuri sana kwa ule uimara wa Chadema na ile imani ambayo Watanzania wamekuwa nayo kwa Chadema. Watu wengi wakiondoka kwenye chama cha Demokrasia na Maendeleo kwenda kwenye chama kingine chote huwa wanadharaulika. Kwa hiyo hawezi kutoa kauli yoyote ile ambayo wananchi watenda wataisikiliza.
Na wale ambao tunawaona kwenye mikutano labda amekuja na wafasi labda 6, 10, anakuwa ameama nao kweli au wanakuwa ametengenezwa au inakuwa ikoje?
Yaani Chadema kama nilivyokuambia, ukihama unahama wewe kama ulivyo.
Na wale tunaowaona na kina nani?
Hivi mimi leo nikiamua kuchukua tu marafiki zangu wawili nikasema tunahama pamoja, inaongeza kitu gani? Sijui umeelewa. Yaani kimsingi ninachokwambia mimi, Chadema ukiondoka utaondoka wewe kama wewe. Hata kama kiongozi wa kitaifa leo anaondoka, usitegemee kuna watu wataondoka nao wa maana pale. Ataondoka yeye kama yeye.
Ile kauli mbiu yenu ya tunapiga kura tunalinda kura, tunaenda kwenye uchaguzi, hali ikoje kwa Chadema?
Safari hii kauli hii mtaiona kwa vitendo, kutokana na uhuni wa hili zoezi jinsi ulivyo. Tunajua wameandikisha wanafunzi ambao hawastahili kupiga kura. Kuna maeneo wameandikisha watu ambao sio wakazi. Sasa ili tuende tukashinde, tutapiga kura, tutazilinda kura, na this time tuko serious sana kwenye kulinda.
Nimeona kwenye mtandao mpaka watoto wanashangaa akasema, hii mimi na miaka 40, hii mimi na miaka 60. Sasa hao wakija kupiga kura mtawaingua au itakuwaje?
Kwanza kwenye kanuni za huu uchaguzi, kwenye hili zoezi la kujiandikisha kuna sehemu ya kukata mapingamizi, kuweka mapingamizi. Kuona hili zoezi lilikuwa ni la kihuni kiasi gani, majina yote ambayo yamebandikwa, zile kopi za watu ambao wamejiandikisha zote hazionekani majina.
Kwa hiyo kuna nini?
Maana yake ni kwamba hata tunajua kwamba huyu Hajafikisha umri, huyu sio mkazi wa eneo fulani. Sasa na kinachotutaka kikanuni tukaweke mapingamizi. Na pingamizi lilikuwa linaanza tarehe 21 mpaka tarehe 27. Sasa ili niweze kuweka pingamizi maana niwe na taarifa za yule mtu sahihi. Sasa zile taarifa za yule mtu pale hazifanyi nini? Hazionekaniki. Wametoa ile kopi, nadhani kopi ya mwisho kabisa, haionekani kabisa. Na kama ili uweze kuaminisha Watanzania vizuri, unaweza kupita kwenye baadhi ya vituo, zile karatasi ni nyeupe kabisa. Utaishia tu kuona labda namba 1, namba 20, lakini kuona jina ni fulani, umri wake na nini, hivyo vitu huwezi kuviona kwa urahisi. Sasa wanafunzi sisi tunawajua. Mtoto wa form 1 unajua huyu kabisa umri wake ni kiasi, ni wa umri fulani. Lakini kwanza ni watake wazazi wasiwaruhusu watoto wao kwenda kupiga kura ambao hawajafikisha umri. Kwa nini? Umeandikisha watoto ambao wako chini ya umri, wanaenda kupiga kura. Watoto wana ndoto zao, wanataka kuwa viongozi, watakuja kuongoza mataasisi mbalimbali. Kuna marais mle, kuna wabunge, kuna mawaziri. Unamfundisha nini huyu mtoto ambaye hajafikisha umri wa kupiga kura na anaenda kupiga kura? Maana yake tunaendelea kutengeneza taifa la wezi. Huyu mtoto akifanikiwa kupiga kura katika maisha yake ataona okay, kumbe shortcut ni kufanya nini? Ni kuiba. Maana yake ni wizi wa wazi wazi. Ataona kwamba kumbe shortcut ya maisha ni nini? Ni kuiba. Sasa tukiwaruhusu watoto wetu wakianza kushiriki haya mambo, maana yake tunawatengeneza kuwa watoto ambao wataishi bila kufuata utaratibu. Kwa hiyo ni wasi wazazi kwamba wasiruhusu watoto wao ambao wako chini ya umri wa kupiga kura kwenda kupiga kura. Na sisi kama chama na tutahakikisha mawakala wetu hawataruhusu mtu ambaye hajafikisha umri kuingia kupiga kura.
Labda bila shaka tutakuwa tumepitia kwenye semina, tutakavyoenda kwenda kupiga kura, bila shaka utakuwa unasema mimi fulani, labda wanapekua wanaangalia kama jina lako ndio lenyewe kwenye kitabu, na hilo jina itakuwa imeandikwa na miaka mbele.
Sahihi. Linaandikwa na mwaka.
Aha.
Hii karatasi imeandikwa jina, imeandika mwaka, kuna sehemu ya kusaini. Sasa kitu ambacho kimetokea baada ya kuingiza wale watu ambao aidha ni wanafunzi au sio wakazi wa eneo husika.
Ndio.
Kitu ambacho kinaonesha wale watu wote ambao hawakufika vituoni, signature zao zimewekwa na mtu mmoja. Ndio dosari kubwa ambayo inaonekana. Ukipita kwenye mbao za matangazo kuona yale majina, utaona kabisa signature zaidi ya 300 zimewekwa sahihi na mtu mmoja. Hiyo ni dalili ya kwamba hawa watu wamefoji, wameingizwa bila kufika kwenye vituo vya kufanya nini, vya kujiandikishia.
Okay. Neno la mwisho ni lipi kwa Watanzania wanaokutazama kupitia Kipepeo na watakao kusikiliza kwenye vyombo vya habari kama redio? Neno lipi kama wewe mwenyekiti wa BAWACHA mkoa wa Kinondoni, na neno lipi la kuambia?
Kwanza kabisa mimi naomba niwasihi Watanzania wajitokeze kupiga kura bila kujali madhaifu ambayo yapo yaliyojitokeza. Niwasihi wajitokeze kupiga kura. Kupiga kura ni haki yao, na ili tuweze kupata viongozi ambao tunawataka ni lazima tuende tukapige kura. Lakini nawasihi Watanzania tulinde kura zetu. Baada ya kupiga kura tusikubali maagizo ya kwamba rudini nyumbani mtakuja baada ya matangazo. Tulinde kura zetu. Lakini kitu cha tatu, nawaomba Watanzania wote waone uchungu na nchi yao, waone uchungu na ubadhilifu wa mali ya viongozi hawa, ubadhilifu mkubwa wa mali unaofanywa na hao viongozi walioko madarakani. Na ili tuweze kupambana na jambo hili, hatuna nguvu nyingine zaidi ya kufanya mabadiliko kwenye uongozi. Kwa hiyo nawaomba watoke vituoni wakapige kura, lakini kikubwa waende wakachague viongozi watakaoelewa.
Kuna kauli wanasemaga Chadema ni chama cha vurugu, Chadema ni chama kinachotaka ugomvi, Chadema ni chama ambacho hakitaki imani. Una lipi la kuambia Watanzania?
Chadema ni chama ambacho kinasimama sana kwenye amani. Hata bendera yetu ukiiona, zile rangi ukifuata ufafanuzi wa rangi, moja rangi yake ni imesimama kwenye amani,
ambayo ni rangi gani?
Rangi nyeupe.
Inamaanisha amani. Na blue?
Rangi ya blue ina bahari.
Nyeusi?